Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lazima niseme kwamba nyie wenzetu wa Katavi mmepiga hatua moja mbele, tena hatua mbili zaidi katika maeneo matatu. Moja, tayari mmeshabainisha ardhi ya kuwekeza, mmetenga, nilikuwa na hesabu hekari HA hektari zaidi ya 74,000 mmeziainisha katika halmashauri mbalimbali, na halmashauri zenu imepiga hatua zaidi, zinawapa wawekezaji ardhi bure. Kwa kweli kama kuna akili ya uwekezaji ipo Katavi kabisa kabisa, kwa sababu halmashauri zetu nyingi sana hapa Tanzania zenyewe zinataka kutumia ardhi kama chanzo cha mapato. Matokeo yake wanawapiga wawekezaji bei kubwa sana ya ardhi, wawekezaji wengi wanakimbia. Lakini nyie mmeamua kabisa kabisa, mnatenga ardhi mnawapa, na wale mliotembelea jana wengi wao mmewapa bure, hasa wawekezaji wa Kitanzania. Hili ni jambo kubwa, na mimi nataka niliibe hili, nijaribu kulieneza na kuliambukiza katika halmashauri zingine, kwa sababu ni jambo la msingi sana. Lakini sio mmetenga tu ardhi, mmeenda hatua mbele mkaandaa na maeneo, kwa sababu halmashauri nyingi zinadhani kutoa pori kwamba si tayari tuna eneo la uwekezaji, wanagawa pale pori. Sasa hiyo haitusaidii sana. Hatua inayotakiwa, ukishatoa tenga ardhi, inabidi pia uliandaa hilo eneo. Kuliandaa maana yake nini? Angalau ka barabara kanafikika, unaweka miundombinu muhimu, kama ni maji mwenyewe akija anaunganisha tu, kama ni umeme zinakuwepo. Na nimeona maeneo ambayo tumetembelea jana, mambo yote hayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umeyafanya. Lakini mwisho, wawekezaji pia lazima katika huo muktadha wawatendee haki watu wawili. Moja, wawatendee haki wafanyakazi wanaowaajiri kwa kuzingatia sheria za kazi za Tanzania na za kimataifa. Kuna maeneo tunakwenda tunakutana na wawekezaji, wafanyakazi hata mkataba hawana. Hili pia halikubaliki. Lazima wawekezaji wawatendee haki wafanyakazi.